Tukizungumzia mpira kiujumla, mchezaji anaanza kuweka kwenye mpira, yani kusema huyu ni kinda, unaanzia miaka 18 kuendelea mpaka 25, 28. Stop. Ukishavuka hapo we mzee kwenye mpira, hata soko lako linapungua.
Ikizidi hapo kwenye mpira. Kwa hata kiubora wako kusajiliwa.
Unapungua. Unaelewa? Sawa. Kwa hiyo wachezaji wengi ni wazee. Nakuja Simba sasa, nakuja Simba. Na kuhesabia kabisa. Erasto Nyoni. Sawa. Erasto Nyoni anacheza kwenye 30, 39, 38. Unaelewa? Erasto Nyoni yule pale.
Wewe kuniambie Khalid Aucho na Erasto Nyoni mkubwa Aucho.
Khalid Aucho na Erasto Nyoni? Aucho mkubwa. Aucho.
Aucho.
Aucho. Aucho mzee ujue. Aucho mzee, Aucho mkubwa sana.
Haya.
Aucho.
Huyo Aucho huyo juzi juzi tu hapo tunamuona.
Aucho. Wewe Aucho umemfuatilia vizuri?
Kitambo sana mfuatilia lakini kwa miaka 40, mbona kama mbali sana huko.
Ehe. Ay. Mimi ndo nakwambia yule mtu mzima sana Aucho. Sawa. Haya tunatoka Nyoni, tunakuja Boko.
Nyoni.
Boko anasema mkubwa, Boko sio mkubwa sana. Boko anabebwa na umbo. Yaani umbo lake kidogo linamwangusha. Unaelewa?
Kwamba ni mzito.
Kachelewa, ni mzito kidogo. Kwa sababu Boko ana miaka 28.
Boko ana 28.
Ana 28. Unaelewa? Kwa bado yuko Boko huyu unamuona ana 28.
Boko huyu huyu.
Sawa.
Kwa sababu kwenye kundi gani tunamuweka huyu?
Boko anaelekea kwenye uzee na yeye.
Kwenye uzee.
Anaelekea kwenye uzee. Sawa, lakini bado hajafika kuwa mzee. Unaelewa? Tunatoka pale tunakuja kwa Tibazongisa antibiotic.
Saido.
Unaelewa? Ana miaka 34.
34.
34.
Ni mzee huyo.
Ni mzee huyo tayari. Sawa. Haya tunakuja watatu hao.
Pape Ousmane Sakho.
Sasa yule skinda. Ile kinda.
Mtoto mdogo yule.
Yana ya. Kinda.
Okra
Unaelewa? Okra mdogo pia 27.
27.
Okra mdogo.
Hii 27 hii sio kwenye karatasi.
Anaelekea na yeye lakini bado mdogo. Unaelewa? Thamani yake kwenye mpira bado ipo.
Haya, twende kwa Chama.
Chama mdogo kabisa. Unaelewa?
Bwana.
Chama mdogo kabisa. Unaelewa?
Wanasema yule ni mzee naye abidi aachwe.
Hapana, hapana, Chama mdogo sana. Chama sasa hivi nafikiri amesherehekea birthday yake, ni mwaka jana amesherehekea birthday yake, anatimiza miaka 27, 26. Chama.
Chama 26, 27.
Yeah, bado mdogo Chama.
Kweli?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimemfuatilia Chama kidogo, nimeifuatilia historia yake. Chama hajacheza sana, hajasurvive sana kwenye mpira. Watu wengi hawajui. Chama hajasurvive sana. Chama kacheza kwao Zambia, akatoka akaenda nchi za Kiarabu, akarudi tena Zambia. Akacheza Zambia, akapata ajali.
Ajali ya?
Ajali ya mguu uwanjani akiwa anacheza mpira. Akavunjika huu mguu mara tatu. Mguu mmoja ukavunjika mara tatu. Unaelewa? Akaja akajiuguza, akawa akapona. Akapona, katika hisia zake ilikuwa tena sio kurudi uwanjani. Kwa akaanza kujitafuta, akajitafuta, akajitafuta, baadaye akaona kwamba inawezekana. Akawa anacheza mpira. Unaelewa? Kwa hiyo kipindi ambacho sasa anacheza mpira yuko vizuri, ndo kipindi hicho mzee Hans Poppe ndo akamuona kule Zambia.
Akasema huyu anatufaa.
Akamuona huyu anatufaa. Na ndio maana hata Chama alipokuja hapa watu wengi sana walimbeza kutokana na jinsi alivyo. Na ndio maana unavyomuona watu wanauliza kwa nini Chama anacheza anacheza kama Jobiso. Unaelewa? Yaani mmoja unakuwa chini, mmoja mfupi. Watu kama Chiba watu hawaelewi.
Kama Chiba hivi.
Na ndio maana Chama ule mpira wa kibambi, ule wa kubambatiana hakubali, haweki kwa sababu ilishamkuta hiyo ajali.
Aweki.
Unaelewa? Yule Zebreni man hawezi kugusana na wewe.
Kwa hiyo tumalize na hili. Simba na Yanga wapi timu gani yenye wachezaji wazee?
Yanga wana wachezaji wengi sana wazee.
Kweli?
Ila bahati iliyokuwa kwao wana kocha mzuri ambaye amejua kuwamiliki wazee wenzie na kuweza kuwaelekeza kipi cha kufanya. Sometime mpira ni bahati. Ukiwa una bahati imeamkia kwako, ndio hiki kilichotokea Yanga, lakini wasijisifu, hawana kinda. Yaani kinda, ngoja nikwambie, ukizungumza kinda kwa Yanga kuna yule mtoto ambaye ulimchukua
Lakini kuna Biashara.
Biashara United. Kuna ni biashara, ndio ni biashara. Kuna mtoto sio Yusufu Asmani, kuna dogo sasa hivi yuko injury pale Yanga.
Yusuf Asman.
Anaitwa nani yule dogo mzuri sana anacheza winga huku Mkane.
Mkane.
Unaelewa? Sasa wale ndo makinda wale. Unaona kina Faisali, wale ndo makinda. Unaelewa? Wakina Zinze naye sio kinda. Kwa sababu Nzinze naye na historia yake nzuri kabisa imenyoka.
Clement Mzize.
Mi ndugu zake wengine nakaa nao kule mtaani. Unaelewa? Yule kaanza kucheza ndondo sio leo. Yaani yule unavyomuona pale miaka 34, 35 yule. Boda boda maarufu yule.
Clement Mzize.
Ay. Ndugu zake mimi niko nao mtaani, Mnyakyusa yule wa Mbeya, kwetu Kuyove yule pale yule. Mimi namjua vizuri.
Ai. Ndugu zake ninao mimi mtaani nakaa nao.
Taifa tunajivunia kuwa na striker kijana, striker force.
Tuna striker ambaye nimekuja baraka imeangukia kwake, sasa hivi anafunga, lakini hatuna striker wa kudumu naye labda miaka 8 9 mbele. Ni mtu mzima yule.
Wewe unaniambia yeye na Boko mkubwa yule.
Vibaya mno. Yaani msimuone vile. Yule ni mtu mzima kabisa. Kwa sababu yule, sikiliza, yule Yanga wenyewe wamempata wapi kwani? Yule Yanga wamempata kipindi ambacho under 20. Sawa, under 20 kulikuwa kuna mashindano fulani ambao wanacheza, wale walikuja kutoka Mbeya wakaja kucheza hapa. Alafu Yanga wakatangaza kwamba vipaji wanataka watu wenye wakawa wanawachukua pale kwenye timu yao under 20. Yule ndo akaenda pale akacheza, wakamuona pale wakamchukua akawa kwenye timu yao under 20 anacheza. Lakini sio kwamba under 20 unayozungumza pale under 20 kwamba yule sio ana miaka 14 au 15. Baba lile kibaba lile. Ile kibaba lina familia na majukumu yake. Unaelewa? Mzinze yule unaomuona wewe. Unaona eh? Kwa hiyo sio mdogo. Sio kwamba nakwambia kitu, mimi nakwambia kitu serious. Na ukitaka ushahidi mimi nitakufunulia ushahidi. Unaelewa? Najua ndugu zake hawezi kuongea, lakini sisi wenyewe tukikaa nao wanaongea. Na kuna mwandishi mmoja maarufu kabisa wa habari. Unaelewa? Yuko sehemu kwenye redio moja. Unaelewa? Anamjua na ni jirani yake, mdogo wake akasoma naye. Sasa unaniambia nini? Unaelewa? Kwa hiyo sio mdogo, sio mdogo, hamna udogo. Labda huu udogo kwenye timu zetu za Tanzania ambao wachezaji wetu sisi udogo wao unakuwa kwenye vile vyeti vyao vya kuzaliwa labda huko. Lakini sio udogo wa kuzaliwa, sio mdogo yule, mtu mzima.
Kati ya Simba na Yanga, timu mojawapo ipi ambayo unaiona ina nafasi kubwa sana kufanya vizuri michuano ya kimataifa?
Yoyote ambaye ataichanga karata zake vizuri naona atafanya vizuri kimataifa. So far mpaka sasa hivi zote zimefanya vizuri kimataifa. Yanga yuko robo, Simba yuko robo, klabu bingwa huyu yuko shirikisho. Kwa zote zimefanya vizuri, lakini kwenye mwendelezo wa mbele atakayechanga karata zake vizuri na kumheshimu mpinzani wake ambaye atakayepangwa naye, namuona na uhakika wa kufanya vizuri kuliko yule anayecheza mpira wa mihemko zaidi. Unaelewa?
Tumalize na hii nyami. Mudathir Yahya ameongezewa mkataba Yanga, na Mudathir Yahya goli lake limeingia kwenye ufungaji goli la wiki. Na mpaka hivi sasa asilimia kubwa sana inaenda kwa upande wake yeye. Ni ile goli ambalo aliwafunga Mazembe, ni goli la kuchopa ule mpira ule, si ndio? Wewe lile goli kwanza, na Mudathir akichukua ufungaji bora kwenye ile goli lile, kuna mashaka katika hilo?
Hapana, mimi niwaambie kitu. Kuna tatizo moja ambalo visiwani na huku kwetu bara tuna shida. Unajua bara wenzetu mpira wanacheza sana.
Bara kwetu.
Visiwani wenzetu mpira wanacheza. Visiwani kila maeneo ukienda utakuta maeneo ya wazi watu wanacheza mpira, viwanja vya wazi wanacheza mpira. Na kule wenzetu wanacheza mpira hata na jua kali. Unaelewa? Kwa wenzetu kule wana talent ya mpira, wana vipaji vingi sana. Unaelewa? Na mpira wao mzuri, ndio maana kuna timu moja inaitwa Mlandege sio Mla nini, wana mpira fulani line line sana hivi, pasi nyingi. Unaelewa? Kwa hiyo ndio asili ya wenzetu kule visiwani, wana mpira mzuri sana. Asili ni mchezaji mzuri, unaelewa? Ni mchezaji mzuri, haitaniuma wala haitoniumiza kwamba goli lake likiingia kwenye wiki, kwa sababu ni goli bora, sio mbaya, unaelewa, ni nzuri, lakini ni mchezaji mzuri kwa kweli, unaelewa, anajitoa, anaonyesha talent, anaonyesha kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo so far ni mchezaji mzuri ambaye unaona Yanga atawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa na hata kwenye mechi za ligi.
Kuongezeka kwa mkataba wake kwa upande wa Yanga,
Mkataba wake ulikuwa miezi 6, wameshtuka, wameona kwamba labda kuna mtu atamfuata, atakuja atamnyanyua, atambeba, unaelewa. Kwa hiyo wameamua kumuongeza, ni kitu kizuri, wamemuongeza mkataba, unaelewa. Kwa hiyo unaona kabisa atawatumikia vizuri, atawasaidia sana.
Wewe unaona kwao kuna haja kumuongezea mkataba?
Kulikuwa kuna haja kwa sababu sikaonyesha kiwango kizuri. Kama kaonyesha kiwango kizuri na nyinyi mnamhitaji, basi kuna haja ya kumuongezea mkataba.
Na kuna baadhi ya maneno yameibuka hapo kusema kwamba labda kuna kipindi ya Simba walikuwa wanamhitaji kama vile wanawabeza hivi.
Unajua, mimi niwaambie kitu kimoja, sana sana waandishi na hata baadhi ya mashabiki.